Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael kupitia ukurasa wake wa Instagram leo bana, amekuja na mada anasema kwamba jamani, wakwe zangu tufahamishaneni jamasi please, walimu wa watoto wadogo kuanzia miezi 6 wanapatikana wapi? Kama ni shule au binafsi, ila wawe wanatambulika. Kama ni shule au binafsi wawe wanatambulika. Anataka mtoto wake ampeleke akaanze kufundishwa sasa hivi, lakini watu wakasema kwamba sasa anaendaje kufundishwa sasa hivi? Vitu gani anaenda kufundishwa? Kusoma, makazi juto au nini? Mambo ya body mass, mambo ya ni aje, anaenda kufundishwa kitu gani hasa? Reproduction, mtoto miezi 6 anafundishwa nini? Lakini Elizabeth, kuna mtu hapa akaja kusema kwamba jamani, hizo zipo sana. Mtoto anakuwa anafundishwa, anakuwa anajengwa kifikra, anafundishwa baadhi ya vitu mpaka na kulala anafundishwa na timetable ya kama itakuwa ulale this time ni kulala, huu muda ni kutoka amka cheze cheze, aoge, afanye nini. Kwa hivyo vitu kama vile mtoto anakuwa ameshajua ratiba nzima. Sasa naona Elizabeth Michael amefikia point, amejibu lakini akachoka, ikabidi aamue sasa kuelezea kiundani zaidi kwamba kuna watu ambao wanahisi labda mimi tunaharibu pesa, kuna watu wanafikiria labda mimi ninatumia labda kwa sababu ni mtoto wa kwanza, kihelehele changu kinanifanya ndo nifanye hivyo, lakini ningekuwa na watoto zaidi ya moja huenda nisingefanya kitu kama hiki. Elizabeth Michael bana ikabidi aweke voice akiwajibu wale wote ambao wanahisi labda anaharibu pesa. Na mtu msikize kwanza hapo Elizabeth Michael, halafu tuone maoni ya watu wanasema nini.
Kuna watu kama huyu hapa ambaye ametuma kwamba wazazi wengi at this point unatakiwa wewe kuwa zaidi na mtoto, ukae naye, ukiweza mfundishe wewe nini nini nini, usimtafutie shule au mwalimu. I agree, ni kweli, ni kipindi ambacho mtoto anakuhitaji zaidi, mama au mzazi. Lakini tukumbuke kwenye kufundisha watoto kunahitaji utaalamu, yani ni taaluma ya mtu ambayo yani huwezi kuingilia wewe kama mzazi. Kuna vitu ambavyo unaweza kumfundisha kama mzazi, lakini kuna vitu ambavyo huwezi na huvijui, au pengine unaweza ukampa misinformation, ukamfundisha kitu ambacho pengine sicho. So I don't wanna risk that. Ndio maana natafuta mtu mwenye taaluma, na sijasema ndio ujue watu they are very negative. Sijasema kama labda ataenda shule au atamfuata nyumbani, au pengine natafuta a way ambayo atakuwa anafundishwa na mimi niko pale. Jamani, ifike mahali tuelewe kwamba being a parent it doesn't mean kwamba unajua kila kitu. Kuna vitu wewe kama mzazi huvijui, kuna vitu sisi hatukufundishwa na wazazi wetu, na kuna vitu watu wengine hizo ndo taaluma zao. Kwa hiyo tuwe watu wa kukubali hilo. Usidhani kama ukiwa mzazi ndo unajua kila kitu. Sababu unaweza kuhisi kumfundisha mtoto kuimba, kumfundisha mtoto kucheza, kumfundisha mtoto kulala ni kitu very simple. Kuna wazazi wanakaa na watoto wao nyumbani, kulala mtoto ni tatizo. You can see hata labda ukienda sometimes clinic, there's a way nurse anamfanya mtoto kufanya kitu ambacho wewe nyumbani unaweza ukasema yani hujawahi hata kuwaza kufanya. Kwa hiyo wale watu wana taaluma yao ya kujua jinsi gani ya kumfanya mtoto awe sawa au vipi. So ni vizuri kuangalia kama unaweza kupata mtu ambaye ni mtaalamu, then you learn through the process. Nini unafanya nini mwanangu? Mpaka unapo. Jamani kweli ni. What are you doing? Eh? Nini? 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 Ah, kumbe unacheza tu. Ah. Yeah, so kama nilivyokuwa nasema, pole, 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 pole.
Kabla tu kumsikiliza, watu wakaendelea kushusha maoni yao hapa, wakamwambia huyu hapa kaja akamwambia kwamba da I say, mbona ni fasta sana, mbona ni fasta sana jamani, au kwa sababu ni katoto ka kwanza. Wanasema kwamba hivi watoto huanza shule wakiwa na miaka mingapi? Isije kuwa G kashapitiliza. Yakaja kwamba nadhani kabisa kashapitiliza. Wanasema kwamba atakuwa asema kwamba unataka mwili wa private au unataka mwalimu wa private au yeyote. Hebu anataka nijue. Anasema nipatie hata wa private mkwe. Anasema kwamba kuna Premier iko Mbezi Beach nadhani, ila kwa uzuri sijajua wanachukua toka miezi 3. Anasema hayo hayo sasa wanachukua kuanzia miezi 3 wakwe. Haya na mimi nataka. Wanasema kwamba yani hata nikijibu huwa hata yani hata nikijibu huwa post yangu sijui ina vumbi. Akacheka. So, okay, anasema kwamba I can't wait for January nianze kuingia na mimi nimwige dada Elizabeth Michael. Anasema kwa hasira Wanasema wangu ameanza tangu akiwa na miezi 3, anatimiza miaka 4, anaanza basic school, nipo Holland. Wanasema kwamba nipe mkono, nipe mkono, na ndio maana tunaonaga wazungu kama wachawi, wanakuwa na akili sana. Yaani wanaanza kutrain mapema sana. Salamu zangu kwa watu, kwa wake zangu wote ambao wako Holland. Wanasema kwamba shule ipo huku Kahama inaitwa Johnson, wanaanzia miezi 6 kwenda juu. Wanasema kwamba haya yanakuja. Wanasema kwamba zingatia shule ya dini, ila ili akiwa na mwaka tuna kanombea hadi chakula mezani. Wanasema kwamba akifuata nyao za Mama G hakikisha za shule sare zake zinakuwa ni nzuri. Wanasema kwamba nyie kuwa first born ni raha sana. Second born unaweza kuwekwa kwenye kikapu na mambo yakaendelea kama kawaida, lakini mtoto wa kwanza anadekezwa sana ise. Wanasema kwamba nimeomba majina ya shule au na mwalimu, jamani nisaidieni hilo haraka. Wanasema kwamba unaona ulichelewa sana kuzaa eh? Wanasema sijachelewa wala sijawahi, hii ndo perfect time. Hapo zamani za kale haya mambo kutafuta mwalimu miezi 6 ningewezea wapi? Angekuwa kwa kusoma kwa hatua. Kama unakumbuka kitabu cha Soma kwa Hatua, una umri wa chanjo ya COVID-19 miaka 19. Wanasema kwamba my aunt yuko UK, mwanaye alianza akiwa na miezi 3, anafundishwa vitu vingi hadi kusoma facial expressions. Wanasema kwamba kwani katoto kanajua this face humaanisha nini? Anajua kitu gani? Ese anaandika vitu ya kwamba ese jamani, G hata kama ataanza mapema hivi, huo ni uharibifu wa pesa jamani. Mimi nakukatalia kabisa we dada. Wanasema baby, mwanzo nakuombea mkwe wangu ukawe kichwa siku zote, tunajivunia kuwa na wewe. Wanasema kwamba haya mambo mimi siyawezi kwa kweli. Wanasema kwamba G umekohoa tu, voice lesson ikaishia hapo, mkwe kabakiza mapenzi kwa ajili ya gang. Gang ilijipange kwa kweli. Wanasema kwamba jamani, wataalam tupo na watoto wa miezi 6 anapata mafunzo private akiwa kwamba wataalam tupo na mtoto miezi 6 anapata mafunzo akiwa private na naye pia no say jamani. Wanasema kwamba baada ya kukosa dada wa kazi unakimbilia kutafuta mwalimu. Wanasema wapo dada watatu jamani, sio shida zake bwana, mimi nataka G ajitawale. Wanasema Chacha, endeleeni tu kubicha. Wanasema mtoto anapaswa kuwa na trainer ili hata akianza kuongea asiwe na zile chache chicho cha chicho chu eti chichaki chinini nini, aongee vizuri. Mama G, shule gani tena jamani, miezi 6 hiyo jamani. Wanasema kwamba hakuna fundi, tunapambana tu. Wanasema kwamba najionaga fundi wa kulea, lakini wewe umenizidi kwa kila kitu. Wanasema kwamba naomba kuandaa joho la GG please. Wanasema kwamba G tunatambua uwepo wako. I say wewe ni hatari sana, mama yako anakupenda zaidi. Naona Siva anataka kupeleke shule. Wanasema kwamba wakwache bwana, timu makasiriko mimba tu, wanaendea shule mpaka kuzaa. Wanasema kwamba wazungu wanapeleka mtoto day care kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Day care za wenzetu ni tofauti kabisa. Wanasema kwamba na ndo hapo sisi tunawaacha nyumbani wakremishe nyimbo zote za kwenye TV kwa sababu za zilizo ndani ya uwezo wetu, sio? Haya bana, hizo ni baadhi ya mawazo ya watu tofauti na majibu ya mwanadada Elizabeth Michael. Wewe una maoni gani? Weka comment kwa baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.